Mchezaji ambaye alizua gumzo mtandaoni na aliteka vyombo mbalimbali vya habari ni kwamba alikuja hapa nchini kwa lengo la kuitumikia Yanga, lakini alipofika airport jijini Dar es Salaam alitekwa na Simba na Simba wamemalizana naye. Na mchezaji huyu inasemekana amevutiwa zaidi na Simba kwa sababu anashiriki Super League, na leo hii Simba wamemtambulisha Fabrice Ngoma kutoka Al Hilal ya Sudani kuwa mchezaji wao mpya. Ngoma raia wa DRC Congo atajiunga Simba kwa mkataba wa miaka 2. Jemedari Said Kazumari amesifia usajili huu ambao Simba wameufanya kwa nukuu hii, ameandika: Fabrice Luamba Ngoma, shingista mpya Simba, ana miaka 29 akiwa na urefu wa futi 6. Kwa ushirikiano wa Kanuti eneo la kiungo cha ulinzi limeongeza kitu. Amekuja kuongeza kimo kwenye kuzuia na kushambulia mipira ya juu. Mchezaji mkubwa ambaye vilabu vikubwa vingetamani kuwa naye wakati wanatafuta mafanikio kwenye mashindano makubwa kama Champions League, CAF Super League. Sio ajabu kuona Simba wamewekeza kwake. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akisifia usajili ambao Simba leo hii wamemtambulisha Fabrice Ngoma, ambaye pia alihusishwa kujiunga na Yanga na inasemekana kwamba angeenda Yanga na angevaa jezi namba 6, jezi ambayo inapigiwa promo na Ally Kamwe. Afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga kwa kusema kwamba jezi namba 6 atavaa mchezaji ambaye atatambulishwa mwishoni na ni mchezaji mkubwa. Je, ni huyu ambaye ametambulishwa Simba na ikasemekana kwamba ametekwa airport au ni mchezaji mwingine? Kwa maana watu wengi wamebashiri lakini wameambulia patupu, na leo hii Simba wametambulisha Fabrice Ngoma kuwa mchezaji wao kwa mkataba wa miaka 2. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.